Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Loikas huko Maralal, kaunti ya Samburu baada ya mwili wa mwanamume mwenye umri wa miaka 30 kupatikana katika eneo la Rangau usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, Alex Rotich, amesema kwamba huenda marehemu aliuawa usiku katika kijiji hicho ambapo pia visa vya maduka kuvunjwa vimekithiri. Mwili wa marehemu umesafirishwa hadi katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Samburu huku uchunguzi ukiendelea.
Hata sijaichukua. Hiyo issue tunaishia serikali venye wanatafutanga chang'aa, watafute venye walitafute wenye kuua hii watu au wauaji.
Ah, uaji. Dunia kasirika ni ndugu mtoto ni ndugu yangu bana. Wameacha waka watoto wake, hata watoto wake kuna mwenye analea.
Ile kitu inahimiza wananchi ya sehemu hii asichukue sheria mikononi yao. Kama iko mtu amefanya kasuspect yoyote kama amefanya jambo kama hilo ya wizi, aite polisi.